Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu popote ulipo, ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Nakukaribisha tena katika chaneli yako pendwa ya Revival Gospel TV. Basi nitamwomba Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wasaa huu. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu pale alipo. Baba, ninakualika kwa ajili yake kwamba Bwana ukaseme naye sawasawa na jinsi ambavyo umemkusudia. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo ninao ujumbe mwingine. Leo niko mahali hapa kwa ajili ya kukutia moyo mtu wa Mungu. Nipo kwa ajili ya kukutia moyo. Nipo kwa ajili ya kukukumbusha kwa habari ya uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Leo nimekuja kukuambia, nimekuja kukukumbusha kwa habari ya uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Nataka nikuambie kwamba Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yako. Mungu ni mwaminifu, wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza na kunitazama wakati huu. Mungu ni mwaminifu isivyo kawaida. Nimekuja kukukumbusha kwa habari ya uaminifu wa Mungu. Yamkini uko mahali ambapo kweli umekata tamaa, umefika mahali pa kuchoka, umefika mahali pa kuvunjika moyo, umefika mahali pa kurudi nyuma, umefika mahali pa kukaa chini, umefika mahali kana kwamba huoni tena mbele na kuona kama kwamba Mungu hayuko tena, au Mungu yuko likizo, au Mungu lakini Mungu ni mwaminifu isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 11. Lakini nataka nisome, nianze na mstari wa 11. Biblia inaposema, angalieni twawaita heri wale waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuchagua mstari huu kwa sababu ni mstari unaomuhusu Ayubu, na sisi tunazijua habari za Ayubu. Tumezisikia habari za Ayubu, jinsi ambavyo alipitia mapito magumu. Tunajua jinsi ambavyo Ayubu alipitia mapito mazito. Alifika mahali pa kufiwa na watoto wote kwa wakati mmoja. Ayubu alikuwa tajiri. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, lakini tunaona jinsi ambavyo kwa wakati mmoja mali zake zote zikapotea. Kwa wakati mmoja watoto wake wote walikufa. Kwa wakati mmoja wajakazi wake wote walikufa. Kwa wakati mmoja alipotelewa na vyote alivyokuwa navyo. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba mmeuona mwisho wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia habari za subira zake Ayubu. Katika hayo yote neno la Mungu linatuonyesha jinsi ambavyo Ayubu alisimama kwa subira. Ayubu alijaa uvumilivu. Katika hayo yote tunaona neno la Mungu, Biblia inasema kwamba Ayubu kuna mahali anasema katika pamoja na haya, lakini mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, hatimaye atashuka juu ya nchi atanitetea. Na ndipo Biblia inaposema kwamba mmeiona subira yake Ayubu, jinsi ambavyo alisubiri na kuungoja Bwana, jinsi ambavyo alijua uaminifu wa Mungu, jinsi ambavyo aliutambua uaminifu wa Mungu, ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika wale wanaomsubiri kwa uaminifu. Ayubu aliutambua uaminifu wa Mungu juu ya waaminifu na waliomsubiri Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Mmezisikia habari zake Ayubu na kuona mwisho wa Bwana juu ya maisha ya Ayubu. Biblia inatuambia jinsi ambavyo hatimaye Bwana akaurejesha uteka wa Ayubu. Hatimaye Mungu alirejesha mali za Ayubu mara dufu, mara mbili zaidi. Neno la Mungu linatuambia kwamba kwa habari ya watoto, Mungu alimpa watoto wazuri zaidi. Kwa habari ya mali, Mungu alimrejeshea mali nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa habari ya uaminifu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu, lakini kwa wale watakaomsubiri kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu mno, lakini kwa yule atakayemsubiri kwa uaminifu. Katika kitabu cha Isaya neno la Mungu linasema mstari wa 30 sura ya 40, neno la Mungu linasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, lakini bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Anasema vijana wataanguka, vijana watazimia, wanaume vijana wataanguka, lakini wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, Utakaposimama na kumsubiri Bwana kwa uaminifu utapata nguvu nyingine. Utakaposimama na kumsubiri Bwana kwa uaminifu, Mungu atakuimarisha. Utakaposimama na kumsubiri Bwana kwa uaminifu, Mungu atakuwezesha. Anasema wamngojao Bwana. Yamkini kuna wengine watachoka, wacha wengine wachoke, wacha wengine wazimie, wacha wengine warudi nyuma, wacha wengine warudi duniani, wacha wengine warudie dhambini, lakini wewe utakapomngoja Bwana, anasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, kumngoja Bwana, kumsubiri Bwana si kazi rahisi. Kumsubiri Bwana inahitaji misuli. Kumsubiri Bwana inahitaji kujitoa, kujidhabihu. Ifike mahali Bwana kuthibitishe. Inahitaji nguvu, inahitaji maamuzi, inahitaji mtu aliye target, mtu aliyetambua ni wapi ametoka na Mungu. Inahitaji mtu aliyetambua ni wapi Mungu amemtoa. Lakini kirahisi rahisi huwezi ukamgoja Bwana. Nataka nikwambie katika hilo ambalo unalipitia, yamkini kweli uko pagumu mno, lakini usifike mahali pa kuchoka, usifike mahali pa kuanguka, usifike mahali pa kurudi nyuma, usifike mahali pa kumwacha Mungu. Mungu ni mwaminifu juu ya waaminifu. Katika hilo ambalo unapambana nalo, nataka nikwambie simama hapo kwa uaminifu, msubiri Bwana. Ndipo Biblia inaposema kwamba uko utukufu mwingi mwenye haki anaposhinda. Uko utukufu mwingi mwenye haki anaposhinda. Utakaposimama na kumngoja Mungu kwa uaminifu, hatimaye Bwana atakaposhuka na kufanya kama Mungu, yule Mungu asiyesaidiwa kazi na mwanadamu, yule Mungu anayejitosheleza, yule Mungu aliyekutangazia mwisho kabla ya mwanzo wako, atakaposhuka na kufanya, ndipo upo utukufu mwingi mno, mpaka hata asiyeamini atajua kwamba yuko Mungu katikati ya Israeli. Mpaka asiyeamini atajua kwamba yuko Mungu katikati ya mtu huyu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mahali hapa mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kukutia moyo. Nimesema neno hili liko kwa ajili ya mmoja ambaye amefika mahali pa kuchoka na kuzimia moyo. Neno hili liko kwa mmoja ambaye amefika mahali pa kukaa chini na kuinama, pa kuona kama kana kwamba Mungu hayuko tena kazini. Nataka nikwambie Mungu yuko kazini, na katikati ya ukimya ndio wakati ambao Mungu anashughulika isivyo kawaida. Katikati ya ukimya ndio wakati ambao unatakiwa ujionyeshe kwamba umekubalika na Bwana. Katikati ya kukata tamaa na kuchoka ndio wakati ambao unatakiwa ujionyeshe kwamba umekubalika na Bwana. Ndio wakati pekee wa kujipendekeza mbele za Mungu. Kile ambacho ninakifahamu mimi ni kwamba ndio utafika mahali pa kuchoka kama ulivyochoka. Lakini choka, lakini usije ukafika mahali pa kuondoka magotini. Nataka nikwambie choka, lakini baki ng'ang'ana na Mungu. Choka, lakini baki ng'ang'ana magotini. Hakuna aliyeng'ang'ana na Bwana, Bwana akamwacha solemba. Hakuna aliyeng'ang'ana na Bwana, Bwana akamwachia aibu. Kila aliyeng'ang'ana na Bwana, kila aliyemuita Mungu, siku moja Mungu aliitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukafika mahali pa kuchoka na kuzimia moyo. Usije ukafika mahali pa kuchoka na kuamua kurudi nyuma. Usije ukafika mahali pa kuchoka na kuamua kuikana imani. Wengi leo wanapita pagumu na kufika mahali pa kuikana imani. Nataka nikwambie Mungu anatafuta namna kukuthibitisha. Kupata vitu kwa Mungu si kazi rahisi. Inahitaji kweli uthibitike. Sasa swali langu nalo kuuliza wakati huu kwamba ndio unamgoja Bwana katika hilo jambo nalo msubiria nalo Mungu. Kweli nafasi yako, ukijipima kwenye nafasi yako, upo kwenye cheni ya Mungu? Kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba utakaposimama na kumsubiri Mungu, hakikisha kwamba upo kwenye cheni ya Mungu. Hakikisha kwamba umejiposition mahali ambapo Bwana akishuka akukute hapo. Hakikisha umejiweka mahali ambapo Mungu akishuka akukute bado upo kwenye viwango. Hakikisha umekaa mahali pa uaminifu. Kwa hiyo ninachokushauri kwamba linda sana mahusiano yako na Mungu katika hilo ambalo unalipitia. Maana ukipoteza network, ukayumba, ukarudi dhambini, ndipo huo ndio mwisho wa habari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiongee mengi, lakini nataka nikwambie, nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, lakini kwa yule atakayesimama na kumsubiri kwa uaminifu. Mungu ni mwaminifu katika yule ambaye amesimama na kumsubiri Mungu kwa uaminifu kweli kweli. Hata neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba ndio mwanamke anaweza akamsahau mwana wake anyonyaye, hata akamhurumie mwana wa tumbo lake. Lakini je, Mungu anaweza akawasahau wale wanaomlilia usiku na mchana? Mungu hawezi akamsahau yule ambaye amemsubiri Bwana kwa matumaini, akamngoja Mungu kwa uaminifu, halafu Bwana akamtupilia mbali. Mungu hawezi. Kwa hiyo endelea kumsubiri Bwana katika hilo. Endelea kumngoja Mungu kwa uaminifu. Nataka nikwambie Mungu yuko kazini. Usiku kuna ujumbe unaosema kwamba hata kama haijalishi usiku utakuwa mrefu kiasi gani, lakini asubuhi ya mtu aliyesimama kwa uaminifu lazima ije. Asubuhi ya mtu aliyesimama kwa uaminifu lazima ije. Tukisoma haya maneno katika kitabu cha Yakobo, huo mstari wa 7 sura ya 5, hapo hapo neno la Mungu nasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza. Hapa tunajifunza habari za imani ya uvumilivu wa mkulima. Unajua imani ya mkulima ni imani ya ajabu sana. Biblia inatuambia kwamba mkulima atasubiri mazao ya nchi. Mvua ya kwanza itapita, mvua ya pili itapita. Mkulima huyu hata kama haijalishi mazao haya yatapitia kwenye msukosuko wa hali ya hewa na majira kiasi gani, lakini imani ya mkulima huyo hata siku moja hajawahi kuwaza kwamba mwaka huu sitavuna. Amepanda kwa gharama, ameyatunza kwa gharama, anachojua ni kwamba siku moja nitavuna. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wewe ambaye unamsubiri Bwana kwa uaminifu, wacha jiwekee imani hii kama imani ya mkulima kwamba siku moja Bwana lazima ashuke kama Mungu, kama Ayubu alivyosema kwamba lakini mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai, hatimaye atashuka katika nchi atanitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Lakini rai yangu ya kwamba endelea kumsubiri Bwana kwa uaminifu, endelea kumngoja Bwana kwa uaminifu, endelea kumtazama Bwana kwa uaminifu. Mungu wetu ni Mungu asiyewahi wala kuchelewa. Mungu wetu, kumbuka, ni Mungu asiyesaidiwa kazi. Mungu aliyesema ya kwamba sitashirikiana utukufu wangu na mwanadamu. Mungu ambaye ili kwamba siku moja akija kufanya ijulikane kama Mungu aliyefanya. Mungu akubariki.